Wameweka historia Lions of Teranga, lakini si historia chanya, bali ni historia hasi kwa wao, wakiwa na alama 4 sawia na Japan. Wameshinda mechi moja sawia na Japan, wameshindwa moja na kuandikisha sare mechi moja sawia na Japan, wamefunga bao 4 sawia na Japan, lakini kwa bahati mbaya wao ndo wanayaaga mashindano. Na sasa najiunga na mwenzangu Hassan Mwana wa Ali tuzungumzie masuala ya kombe la dunia. Wengi wamezungumza kuhusiana na hii sheria ya naweza sema sheria ya nidhamu kuwa Senegal walikuwa na kadi 6 za njano, Japan 4. Ni jambo ambalo hakuna mtu anaweza lichukulia kiurahisi.
Aweza chukulia kirahisi Abula, manake watu wanajiuliza, wajua haswa haswa wale ambao ndo wanaimkia hizi sheria wanajiuliza mbona inafika wakati wa bara la Afrika na wanaamua kwamba ni nidhamu. Manake wanakumbuka kuna mashindano ya bara la Afrika imewahi tokea sare ikarushwa shilingi alosema kichwa nafikiri kwa Mali na Gabon, na mwisho wa siku Mali kaaga mashindano. Lakini Abula, tuambizane ukweli, kabla kuja studio nilikuwa nazungumza na Victor Mugubi na McDonald Mariga, kwa nini timu zote za bara la Afrika zimeaga mashindano? Kilichojitokeza ni nini? Nidhamu. Si ni nidhamu ile imetoa kombe la bara la Afrika?
Nidhamu
La kwanza. La pili, umemsikia mtangazaji hapo anasemaje? Bao jengine la kichwa dakika za jioni dhidi ya Poland. Senegal walishinda 2-1, tumefungwa mwisho mwisho kichwa.
Dakika ya mwisho.
Yale ambayo tumekuwa tukiyasema, unakumbuka Uruguay na Misri, Morocco, Tunisia dhidi ya Uingereza, Morocco dhidi ya Hispania. Pia hapa Senegal ngome yao haijawa nzuri Abula katika haya mashindano, lakini wao niseme kitu kimoja, Argentina na Nigeria, Nigeria ilihitaji tu nini? Sare. Argentina ilijua ni nini? Ni ushindi, ikatupiga. Senegal dhidi ya Colombia, Senegal ilihitaji nini? Sare. Colombia ilijua ni nini? Ushindi, na wakapata matokeo yao. Kwa hiyo bara la Afrika tutajilaumu wenyewe, haswa Senegal. Siku alipokwenda sare na Japan 2-2, ndio siku niliona wakiaga mashindano Abula,
Naam, manake pia ilikuwa ni utepetevu kuacha Japan kurudi nyuma. Waliongoza Japan wakasawazisha, wakaongoza tena mara pili
wakaongoza na Japan imefunga bao la pili Honda baada ya kuingia dakika ngapi? Zaidi ya 75. Concentration, concentration, concentration.
na hakuna umakinifu. Hebu tuangalie Japan nao pia walitandikwa na Poland bao 1 mtungi, lakini pia wakafanikiwa kufuzu awamu ya 16 bora.